Naam, shukran Emmanuel Kutosi kwa taarifa hiyo. Sasa hoja ya kuweka mikakati zaidi dhidi ya dhulma za kijinsia, kuleta usawa pamoja na uwezeshaji wa wanawake bado zinashamiri, huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akitaka kuelekeza ama utekelezaji bora wa sheria na sera za kulinda haki za wanawake zilizopo nchini. Yote haya katika maadhimisho ya adinasi muhimu sana ambapo ni siku ya wanawake duniani. Tazama.
Akithamini hatua katika kuleta mabadiliko chanya katika uwezeshwaji wa wanawake, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametaka taifa lijiunge katika kueneza ajenda za wanawake, huku akitaja kuwa ni wakati jamii itambue juhudi zao katika ukuaji wa jamii na uchumi.
It is a moment when we celebrate their success, their progress, and we also renew our desire to help them surmount the challenges across the globe.
Akishiriki katika sherehe hizo, Mudavadi alitoa wito kwa sekta binafsi, mashirika ya kiraia na mashirika ya maendeleo kujiunga na kuendeleza sera na sheria zilizopo nchini kwa nia ya kuleta usawa wa jinsia.
We want to get rid of gender-based violence. We want to be able to make sure that they get a fair share of all the opportunities that are available in every sectors of our economy and all economies globally.
Kwingineko, katika kaunti ya Busia, wanawake wa Teso Kaskazini chini ya kundi la Ligi ya Wanawake wametaka serikali zote mbili, ya kitaifa na ya kaunti, kuboresha hospitali ya rufaa ili kuleta huduma bora kwa wakazi wa kaunti ndogo ya Kocholia.
Vifaa mingi hawana kwa hii facility. Sasa ile kitu pengine ningesema ama ningeomba MOH wa hapa ni kama naweza kuomba kama wale wanafanya hapa sio hawako wengi, tungependa kusema hivi waongezee subordinate staffs at least wasaidie.
Aidha, walitoa wito kwa kaunti ya Busia kuongeza idadi ya wanawake katika nyadhifa za uongozi ili kuwawezesha kufikia sheria ya theluthi mbili ya jinsia, wakitaja kuwa ni nguzo la kuendeleza usawa.
Sisi pia tunalilia kama kina mama, gender equality ikue, na tena that third percentage nataka pia wamama wakuwe ndani ya sub county ya Teso North. Kwa upande wa uongozi kwa sub county wa mama wajahusishwa sana.
Na kule Pwani, mamlaka ya bandari ya Kenya iliadhimisha siku hii kwa kuonyesha upendo kwa wanawake hospitalini, huku wakipeana sodo kwa wanawake waliojifungua na manusura wa dhulma za kijinsia katika hospitali ya rufaa ya Coast General.
On behalf of KPA, we are giving this donation to the maternity wing and the gender-based violence ward victims. Yeah, we want to, KPA believes in women. We have about 1376 women in KPA, and it's about promoting gender equality and equity.
We appreciate the thought of you coming to visit our mothers. We are glad that you had the thought and that our mothers are going to receive these gifts with joy.
Hata sherehe hizi zinapoendelea, wito umetolewa kwa serikali kuwajibika na kuweka juhudi katika utekelezaji wa sera na sheria za kulinda wanawake dhidi ya dhulma zozote. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.
Kwingineko, maafisa